Katika ofisi za tume ya uchaguzi IEBC, wawaniaji wa viti vya ubunge, uwakilishi wa kina mama na uwakilishi wa kaunti walifanya haraka kujaza fomu za kuthibitisha kuwa wamebuni kamati za kusimamia fedha watakazotumia kwenye kampeni zao za kisiasa. Wengi wao wakilalamika kuwa hawakujulishwa kuwa sheria inahitaji wafanye hivyo miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu.
Election in any election must be simple, ambao mwananchi wa kawaida anaelewa. Sio hizi ma complications za paper wakati unakuja kujaza ma page 4 hapa.
The process is tedious. We've started from yesterday. The forms we are given iko na details mingi ile sisi hata hatuelewi tunaandika nini na nini.
Hata hivyo, tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC inasema kuwa sheria hii imekuwepo tangu mwaka 2014 na hivyo wawaniaji wamejitia hamnazo tu.
Ofisi ya Registrar of Political Parties mara kwa mara wanawasiliana na political parties. So nina haki ya kwamba political parties pia walikuwa na ujumbe.
Hali ilikuwa sawia na hii katika ofisi za IEBC zilizoko kwenye maeneo bunge 290 kote nchini.
The notice was short and it was just announced in the radio. So many people could not come to give the requirements.
Sheria imesema ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka kwamba lazima ujiandikishe, na ndio hivi sasa tunakuja tunafanya mbili tatu.
And I'm wondering why members of parliament pass this kind of law. You can't keep on putting difficult, strict measures on law.
Bunge la Kitaifa linalaumiwa kwa kutopitisha mswada kuwa sheria wa kudhibiti matumizi ya pesa za wagombea, huku tume ya IEBC nayo ikisisitiza kwamba ni sharti iende na wakati. Huku hayo yakijiri, jopo linalowateua makamishna wa IEBC limetoa orodha ya watakaohojiwa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo. Watano hao ni Taib Ali Taib, Florence Muoti Mwangangi, Wanyonyi Wafula Chebukati, Tukero Olekina na Lucas Leperes Naikuni. Simon Kigamba, Nipashe Wikendi.